Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika utekelezaji wa harakati zetu katika kituo chetu cha Madrasatul Amin kilichoko Salasala, bimashiatillahi azza wa jalla, kama tulivyosema kwamba tupo katika program ya utengenezaji wa madawati pamoja na meza za kukawekea kompyuta, na alhamdulillah tupo kwa fundi sasa hivi na meza tayari hizi zimekwisha anza kutengenezwa katika mfumo huu kama mnavyouona. Kwa hiyo kuna utaratibu, zitakuja zitawekwa mbao, na baada ya hapo tutatengeneza tena madawati 10 ili kufanya madawati kuwa 20. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao tutaendelea nao mpaka pale tutakaposema kwamba alhamdulillah katika vifaa hivi panafalia tukomee, yani idadi kama tukipata madawati 50, 60 ya awali na meza hizi kwa ajili ya kompyuta kama 20 itakuwa ni zenye kufalia. Baada ya hapo inshallah tutaangalia sasa tunaanzaje utaratibu wa kuwatengenezea vijana vitanda ambavyo vitanda hivi watakuwa ni wenye kulalia vijana wetu katika kituo chetu cha Madrasatul Amin. Na kushukuruni wale wote ambao mnatuunga mkono katika harakati hizi, na tunawaombea Mungu, Mungu awape kheri na baraka, na tuendelee kushikamana katika mambo ya kheri. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fundi huyu hapa ninaye fundi huyu sahibi yangu, fundi mdogo mdogo mashallah, anaitwa Fundi Ali. Huyu ndo fundi wetu, na nitamshawishi program zinazofuata aende kutengenezea pale pale kituoni, ili na watoto wapate kujifunza kuona ni jinsi gani hivi vitu vinatengenezwa. Yote kwa yote tunawatakia kheri vijana na tunawajenga ili wapate kuja kuwa ni maduati wazuri katika mustakbal, katika maisha yao ya baadaye. Shukran wa jazakumullah khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Furudul ghusli ithnani, fardhi za kukoga ni ngapi? Ni mbili. Ahaduhuma, moja katika mbili hizo, napendeza unasema mojawe, yani moja katika mbili hizo, tanuia baada ya kukosha sehemu katika kiwiliwili, wajaba i'adatu ghaslihi, itamlazimu yeye kurejea kule kukoga kwake. Umeelewa vizuri eh? Hii inafanana na ile ya katika furudhul udhui kama mnakumbuka. Awwalu fardhin min furudhil udhui tulisema ni nini? Nia. Na nia wakati wake inda awwali ghasli juz'in min alwajhi, wakati wa kukosha mwanzo wa sehemu katika nini? Katika uso. Na hii inafanana na ile, sawa. Wayakfi, na inamtosheleza, inatosha an yanuia. Aya, anakuelekeza sasa jinsi ya kunuia. Vipi utatia nia wakati wa kukoga josho la janaba? Wayakfi an yanuia rafa aljanabati, itamtoshelezea yeye kunuia na nuia kuondosha na waitu, yani anasema hivyo, na waitu rafa aljanabati, na nuia kuondosha nini? Janaba. Ila hapo katika kitabu umeambiwa wayakfi an yanuia, itamtoshelezea yeye kunuia. Sasa jinsi gani ananuia? Ndio hivyo unasema nawaitu rafaa aljanabati, ninanuia kuondosha uchafu wa janaba, kujitaharisha na janaba. Bala vizuri mahali. Au at-taharata lis-salati, au aseme nawaitu at-taharata lis-salati, ninanuia kujitaharisha kwa ajili ya kutekeleza ibada ya nini?
Ya sala. Au nawaitu adaa fardhi lghusli, au nanuia kutekeleza ibada ya fardhi ya kukoga. Kwa hiyo nia hapo ziko ngapi hapo mashaikh? Ziko mbili, tatu, ziko tatu. Ya kwanza nawaitu rafa aljanaba. Ya kwanza nawaitu rafa aljanaba. Sema nawaitu rafa aljanaba, sema. Toa sauti, ushakuwa mkubwa wewe. Wewe si nyinyi mnaota sasa hivi shekhe? Nyie mwote mnaota, mshakuwa wakubwa. Sema nawaitu rafa aljanaba.
Nawaitu rafa aljanaba.
Tena nawaitu rafa aljanaba.
Nawaitu rafa aljanaba.
Nawaitu rafa aljanaba.
Nawaitu rafa aljanaba.
Nawaitu taharata lissalati.
Nawaitu taharata lissalati.
Nawaitu taharata lissalati.
Nawaitu taharata lissalati.
Nawaitu adaa fardhi lghusli.
Nawaitu adaa fardhi lghusli.
Nawaitu adaa fardhi lghusli.
Nawaitu adaa fardhi lghusli.
Kwa hiyo hapo unachagua moja katika hizo, usizibebeshe zote hizo, sawa? Naendelea. Wayakfi lmar'ata, na inatosha kwa mwanamke. Wayakfi lmar'ata inda ightisaliha, na inatosha kwa mwanamke wakati wa kule kukoga kwake, min alhaidhi wan nifasi, anapokuwa anakoga lile josho la hedhi au nifasi. Mashaikh, hedhi ni damu inayomtoka mwanamke ala sabili sihatiha, yani inamtoka damu hii kimaumbile. Yani Mungu kamuumba mwanamke kukamilika kwake, uzima wake katika mzunguko wa mwezi kutokwa na hiyo damu inaitwa nini mashekhe? Hedhi. Yani Mungu kawaumba hivyo. Umeelewa vizuri eh? Na nifasi ni damu ambayo inatoka kwa mwanamke akiba alwilada, pale anapokuwa anajifungua. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri mashekhe? Sasa mwanamke anapokwenda kukoga josho la hedhi au nifasi, inamtoshelezea yeye kusema nawaitu taharata min alhaidhi wan nifasi. Umeelewa vizuri eh? Nawaitu taharata. Semeni. Mnasema sio kwamba nyinyi wanawake, lakini mnasema huenda mkaenda kuwafundisha wanawake, sawa? Sema nawaitu taharata
Nawaitu taharata min alhaidhi.
min alhaidhi. Sema tena nawaitu taharata min alhaidhi.
Nawaitu taharata min alhaidhi.
Maana yake unanuia kujitaharisha na nini? Na damu ya nini? Ya hedhi. Sasa hapo utawasomesha Mungu atakaokujalia kuwasomesha. Mbele huku wanifasi na nifasi, yani maana yake aseme hivi nawaitu taharata minan nifasi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mtakuja mtaona masala mbele yakikusanyika majosho mawili kwa mwanamke, likikusanyika josho la hedhi likakusanyika na josho la nifasi, itamfalia yeye kukoga josho hili? Mbele vizuri eh? Kwa hiyo hapo sio kama hiyo anaunganisha zote kwa pamoja. Nawaitu taharata min alhaidhi, nawaitu taharata mina nifasi. Mmeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hapo tutakuwa tumemaliza nguzo ya kwanza na huenda tukakomea hapo hapo. Sasa wote semeni kwa sauti moja, bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir
Babu furudhi lghusli,
Babu furudhi lghusli,
mlango wa fardhi za kukoga.
mlango wa fardhi za kuoga.
Furudhu lghusli ithnani,
Furudhu lghusli ithnani,
toa sauti. Furudhu lghusli ithnani,
furudhu lghusli ithnani,
fardhi za kukoga ni mbili.
fardhi za kuoga ni mbili.
Ahaduhuma, moja katika mbili hizo,
Ahaduhuma, moja katika mbili hizo, anniyatu, kutia nia,
anniyatu, kutiania, inda awwali maghsulin min albadani,
inda awwali maghsulin min albadani,
wakati wa mwanzo wa chenye kukoshwa katika kiwiliwili.
wakati wa mwanzo wa chenye kuoshwa katika kiwiliwili.
Falau nawa ba'da ghusli juz'in,
Walau nawa ba'da ghusli juz'in,
lau atanuia baada ya kukosha sehemu,
lau atanuia baada ya kuosha sehemu, min albadani, ya kiwiliwili,
min albadani, ya kiwiliwili, wajaba i'adatu ghaslihi,
wajaba i'adatu ghuslihi,
itamlazimu kurejea kukoga kwake.
itamlazimu kurejea kuoga kwake.
Wayakfi an yanwiya,
Wayakfi an yanwiya,
na inamtoshelezea yeye kunuia,
inamtosheleza yeye kunuia,
rafaa aljanabati,
raf'a aljanabati,
kuondosha janaba,
kuondosha janaba,
au taharata lissalati,
au taharata lissalati,
au kujitaharisha kwa ajili ya sala,
au kujitaharisha kwa ajili ya swala,
au nawaitu adaa fardhi lghusli,
au nawaitu adaa fardhi lghusli,
au nanuia kutekeleza fardhi za kukoga.
au nanuia kutekeleza fardhi za kuoga.
Wayakfi lmar'ata,
Wayakfi lmar'ata,
na inamtosheleza mwanamke,
na inamtosheleza mwanamke,
inda iktisaliha min alhaidhi,
inda ightisaliha min alhaidhi,
wakati wa kukoga kwake josho la hedhi.
wakati wa kukoga kwake josho la hedhi.